Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
E bwana, moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria leo hii hapa katika usiku ambao Ruby pamoja na The Mafik wanaweza kuachia kazi yao mpya ni brother yetu B Dozen B Twanga. Bwana, ni aje bro?
Inakuwaje mzee?
Fresh kamili sana.
Yeah, niambie.
Fresh. Bwana bro, wewe ni mtu ambaye umeweza kuona Ruby akirise na pia Ruby akifall kwenye muziki. Sawa, umemiss kitu gani kutoka kwa Ruby?
Ruby ni mwimbaji mzuri sana. Na kitu nilichomiss, I hope leo kitakata kiu yangu. Kuna vitu ambavyo nimevimiss kuvisikia kwake ama nikisikia kutoka kwa msanii wa kike ambaye naamini Ruby peke yake ndo anaweza kufanya. Hivyo ndo vitu ambavyo nimevimiss.
Kuna wasanii wengi ambao wanatoka kwenye mashindano najua, lakini tunaona kwamba wasanii wachache sana ambao wanabaki kwenye mainstream. Unahisi maybe ni kwa nini wasanii wengi hawawezi kumove on, hasa wale waliotoka kwenye mashindano?
Nafikiri saa nyingine ni mashabiki ndo ambao wanasababisha. Kama umegundua, mashindano mengi yanakuwa na, yani kunakuwa na asilimia kubwa ya kura kutoka kwa mashabiki. Na saa nyingine sisi mashabiki tunakuwa tunashabikia badala ya kuangalia ambacho kilicho bora. Hiyo kinasababisha wasanii wengi wasiweze kutoboa kama true talent ambapo inapatikana. Kwa sababu ukiangalia Ruby the amepatikana, hakukuwa na kura za watu ambao wanatazama. Kulikuwa na wataalamu wanaojua music ndio alimchagua Ruby. You understand?
Mashabiki hawaelewi vitu fulani mtaani unajua. Tumeona juzi hapa Alikiba ameweza kuachia ngoma yake mpya, lakini Clouds mkaweza kumpa siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maybe ule ni utaratibu mpya wa Clouds kufanya vile, au maybe Alikiba aliweza kulipia airtime kama promotion na kufanya kazi yake.
Asante sana. Kama we ni mfuatiliaji mzuri wa hata vitu international jinsi ambavyo vinakuwa, kuna kipindi P Diddy alinunua muda kwenye BET. Yaani wakati wote walikuwa wanaonyesha show za Diddy tu, wasanii ambao wako chini ya lebo yake ndo wanaoonekana. Na pia waliwahi kufanya hivyo Young Money. Ni kitu cha kawaida. Yaani Clouds ni radio ya biashara. Unatuletea biashara, tunakubaliana kibiashara, unalipia, unaweza, basi unapewa airtime. Maana hicho ndio kitu expensive kuliko kitu kingine chochote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.